Sasa Zai, nini tena shida nyingine?
Ile hela uliyoacha ndani unahisi inatosha, si ndio?
Zai, unga ndani unao 2000 haitoshi kweli?
Kwa hiyo unajua unanitania wewe. Jana tumeongea nini kuhusu mchezo? Si nimekwambia mimi nadai hela ya mchezo?
Alafu hivi Zai, wewe mpenzi wangu jamani, mbona hivyo lakini eh? Wewe hela gani ya mchezo unaotaka? Mchezo gani mwingine unaotaka kama mchezo tumefanya ndani huko mpaka tumechoka? Haya, mchezo upi unaotaka wewe tena hapa?
Unajifanya zimetoka kichwani eh? Au unajifanya hazijatimia? Nimekwambia jana natajua hela ya mchezo na ukanijibu yote kwamba nitakupa mpenzi wangu, kumbe alikuwa gia la kuingilia ndani, si ndio?
Ah, shilingi ngapi hiyo pesa ya mchezo?
15.
15 hapa hapa pale na pale pale. Okay, wapo watatu, 5,000 5,000 15,000. Nikimuongeza jamaa mmoja 5,000 20,000. Usijali. Sawa, mimi baadaye nitakuletea pesa ya mchezo. Wala usijali wala nini mpenzi wangu, sawa?
Sasa ifike saa 12 sijakuona umeniletea hiyo pesa. Yaani ukiona nimetoa mguu wangu huu nimekutafuta wewe. Hey, mbona dunia nzima itajua hii?
Haina shida, mimi na wewe Zai bwana, sisi tunafahamiana, hatujuani. Kujuana ni juu kwa juu, ila sisi tunafahamiana.
Sasa usiniletee hiyo hela hiyo.
Wewe unanifahamu na mimi nakufahamu. Kwa hiyo tunafahamiana mimi na wewe. Ah, kungwi. Kwema.
Kwema.
Habari za ulikotoka.
Kwanza nikusaidie nini?
Mimi nataka kujua tu kwa sababu nakuona unakuja shoga yangu na shangwe zote, na mimi natoka kuna shangwe zote. Nakuona unakuja tu ulipotoka heri huko.
Mie heri tu.
Sasa mimi nipotoka huko hakuna salama wala jabili huko. Huko ni nuksi na shari tupu huko. Hivi mkiwa na mwali wale mkiwa mnawafunda kitu gani nyinyi kabisa mnachoeleza? Eh? Kitu gani mnachoeleza wale wale mkiwa mnawafunda pale mpo ndani mnawaambia nini? Kitu gani mnachowaeleza wale wale?
Wewe kuniuliza swali hilo? Wewe si wa kiume wewe? Unaniuliza swali hilo kweli?
Sasa mimi kosa langu liko wapi kuuliza hapo? Si ndio nyinyi wenyewe mnasema haki sawa hapo? Au sio nyinyi mnasema haki sawa? Sasa kama hujui, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa macho yangu na nenge zangu nimemshuhudia mwali wako hata saba hajamaliza, watu wamemtokea harusi, wameoa, saba hajamaliza, nimemshuhudia anatoka geto kwa James Rwanda. Eti geto, wanatoka chooni kuoga na James Rwanda. Huyo mwali wako mbele kajifunga kanga yake mpaka humu. James Rwanda nyuma. Eh bwana, na maji mabichi. Eh bwana, ndio mlichofundana hicho?
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Nikuulize swali. Wewe wa kike wa kiume? Sasa sikiza nikwambie. Mimi nitakuita kesho. Nitakualika kesho nje nikufunde.
Ndio, haki sawa. Wewe ukinialika nialike tu. Lakini unapokuja kunialika usisahau kufagia uwanja. Sawa, tumeelewana bibi? Kama utakunialika nialike usisahau kufagia uwanja. Tena uje na kibeni bati cha chava.
Nitakualika kesho nije nikufunde na wewe. Si haki sawa?
Sawa?
Haya.
Nakukaribisha, haki sawa.
Nitakualika nikufunde. Ili uende kaongea vizuri na mumeo.
Sawa, haina shida. Lakini mimi nakwambieni nyinyi mnakosea sana nyinyi makungwi siku hizi. Mwali kakuzalilisha wewe. Eti oh, mnampa vitambaa vitatu, kimoja cha kwake, kimoja cha mumewe, hichi kingine kinabaki cha nani sasa? Yaani imekuwa kama sufuria eti mafiga matatu, sufuria ikae katikati. Mwali kakuzalilisha wewe, una mwali bibi wewe. Somo wenyewe.
Da. Najua siamini katika macho yangu. Yaani we msichana umenizalilisha sana vya kutosha. Tena sana sana sana.
Kitu gani nitachokufanyia wewe?
Unajua mimi naheshimika sana katika mtaa huu. Kwa utu uzima niliokuwa nao, nilipaswa ya maradhi nisiyapate kabisa. Lakini umenishushia heshima katika mtaa wangu. Umesababishia baraka katika familia yangu.
Maradhi gani ambayo kwako hujawahi kuumwa toka umezaliwa mpaka umri huu?
Hujui ulichonipa? Wewe hakunipa maradhi ya gono mimi. Yaani umenipa maradhi mimi ya gono. Heshima yangu imeporomoka.
Kila mtu ananiona kama kitambaa cha deki. Kila nikiongea kwa watu wananiona, ah, mzee huyo. Mzee wa ngono. Ni sasa hivi naitwa mzee wa ngono.
Wakati nakwambia tumia mpira, ulijifanya wewe mimi kula ndizi na maganda sijazoea, sijui ni nini. Sasa unanilaumu nini mimi hapa?
Nilimaanisha kwamba uko safi, na ndio maana nikakwambia tutumie pasipo na kinga. Nikajua kwamba wewe uko vizuri, kumbe ulikuwa na maradhi yako, na ndio maana uling'ang'ania kwamba heti tutumie dhana, kumbe ushajijua una maradhi. Kwa nini usiniambie niende nikakutibie? Mi pesa nayo nikikutibia. Unajua pipi ukiila ndani ya ganda yake inakuwa sio nzuri, na ndio maana unagandua kwanza, alafu unaila unaona utamu wake. Kwa hiyo nilitaka hivyo, na Mungu alivyotuumba sisi atatuumba na kinga, tuje kuzaliana. Hivyo nafikiri kama watu wangetumia kinga, nani angemzaa mwenzake? Lakini umenikosea sana wewe msichana, umenikosea pa kutosha.
Pole. Nimefuata pesa ya matumizi hayo utayajua mwenyewe.
Mimi pesa sina, pesa yote nimefanya matibabu kujitibia katika mwili wangu, na maradhi ulionipa ndio yamemaliza pesa zangu. Leo unakuja unataka pesa, pesa naitoa wapi? Kwanza hata huruma hauna. Lazima unionee huruma kwamba mzee wa watu nimempa maradhi ambayo hajapata kupata maishani mwake. Leo unakuja unaomba pesa, hata kuniuliza hali zako zinaendaje. Wewe mwanamke wa aina gani? Msichana wa aina gani? Hata huruma hauna na mtu mwenzio. Ha? Kwa hiyo wewe umepata maradhi, kazi yako kuwasambaza watu maradhi yake. Unasambaza tu, huna huruma. Hebu kuwa na huruma. Mwanamke ameumbwa na huruma katika maisha yake.
We mzee unijui au umenisahau? Tena usitake nikujazie umati wa watu hapa. Naomba pesa.
Yaani natoa pesa hii kwa machungu sana kwa namna ulivyonifanyia katika maisha yangu, na sitokusahau.
Utajijua mwenyewe. Naomba pesa hii.
Shika hiyo.
Baadaye utakuja tena baby. Baadaye utakuja.
Yaani unipe ukimwi tena? Yaani sio mimi. Huwezi kunipa ukimwi tena wewe, na sikuingilii tena.
Mama ntilie unijazie.
Wewe njoo, njoo, njoo. Njoo. Unakimbia nini?
Mimi hata sikimbii minazi, mimi nikukimbia wewe.
Kijana, mimi nimekuja mguu wako. Nimekuja hapa kukueleza mambo ambayo ulionifanyia, mambo ambayo umevuruga maisha yangu na ndoa zangu. Umevuruga ndoa yangu. Kijana, kwani wewe mimi nimekukosea nini katika maisha yako? Kwani mimi na wewe tumepita njia moja mpaka ukaja ukavuruga katika ndoa yangu? Unamsimamisha mke wangu njiani, unamwambia mambo kibao kwamba mumeo anafanya hivi, katembea sina nani, si sina nani. Yana kuhusu nini kijana? Na kwa nini uniharibie mimi katika maisha yangu? Na kwa nini unifuatilie mimi? Kwani mimi nimekufanya nini kijana? Ukitazama we ni mtoto wa kiume, una ndevu, unamaanisha ni mtoto wa kiume, tena umekaa kiume mbaba, lakini mambo unayofanya mambo ambayo ni mabaya kabisa, unatia fitina kwenye familia na kwenye wake za watu. Kwa nini unafanya hivyo? Kitu gani kinakufanya mpaka unafanya vitu kama hivyo? Mimi hivi vitu I say vimenikera sana, vimeniuma sana, kwa sababu imefika kipindi mimi ndani na mke wangu sihudumiwi. Ameniona kama kikaragosi na sio mke wangu. Paka mtaani nilikuwa naheshimika mimi bwana Minazi. Watu walikuwa na makesi yao wanakuja pale nyumbani na watatulia. Sasa hivi unafikiri watakuja? Hawezi kuja kwa sababu tayari nishaonekana mimi mzee muuni.
Sasa kwani usitulie na mke wako? Haya, wewe unatoka hapo mguu mosi mguu pili mpaka kwa Zaigono, anakuambukiza migonjwa. Sasa kwa nini una mke wako? Kwani usitulie nyumbani wewe?
Kwani wewe huyo Zai wewe anakuhusu nini? Wewe ndugu yako, dada yako, shangazi yako, eh? Wewe anakuhusu nini Zai? Eh? Mpaka ukaenda kwa mke wangu kumwambia mambo ya Zai, mambo yanakuhusu nini? Sasa sikiliza kijana, umbea una hasara. Umbea una nini? Hasara. Utakufa siku si zako. Watu mtaani wanakuchukia, sio mimi tu ulionanibia. Watu wengi umeharibia ndoa zao, watu wengi umeharibia maisha yao.
Sasa kijana, angalia sana. Kwanza mimi unataka kunipanda kichwani.
Minazi, tusitafutane sababu. Nakwambia kabisa usitafutane sababu. Unaniambia mimi nakuingilia, usinitukane matusi ya rejareja. Mimi mara sijui nakuingilia, mara sijui nakupanda kichwani. Kichwa gani nacho kipanda wewe kwako wewe? Kichwa gani nacho kipanda kwako wewe? Usinitukane bwana. Samahani, usinitukane matusi ya rejareja hapo.
Nasema vipi? Kichwa hiki ndio nakipanda. Mimi simaanishi vichwa vingine. Pumbavu wewe, maana wewe unapenda masuala ya kimpu. Mimi namaanisha kichwa hiki. Ndio maana unakaa yaani kama mtoto wa kike. Sasa nakwambia wazungu wanasema don't measure by using finger. Usipime kwa kutumia kidole.
Sikiliza nikwambie wewe mtu mzima kisheti usiyekuwa na haya na upumbavu wako wewe, eh? Kwani wewe Zaigono upo sawa naye wewe yule? Eh? Upo sawa naye Zaigono wewe, si una familia yako? Kwa nini unashindwa kukaa na kuitunza familia yako, ukailea familia yako, unaanza kuhangaika? Wenzako wenye umri kama huo sasa hivi washaanza kumrudia Mwenyezi Mungu, anaenda misikitini, makanisani kusali. Wewe ndio kwanza kabisa unaanza kumalaya wako usumbufu mpaka unamtia kashikashi mama wa watu anahangaika na wewe mahospitalini, si aibu?
Sasa nakwambia wewe si mzima, utatembea na kilema na utakufa. Acha umbea mtoto wa kiume. Fanya shughuli, jitengenezee maisha yako. Nakupa onyo. Na ukirudia tena kwangu mimi, ama zangu ama zako, utaenda ardhini siku si zako, kwa sababu fitina ni mbaya sana katika maisha ya mwanadamu. Mimi naondoka zangu, ila kuwa kea takuumiza.
Da! Yaani huu unyonge wa hali ya juu umekuja kunipiga mkwala nyumbani kwangu. Mimi nakwambiaje wewe? Mimi nakwambia kweli, mimi mdomo nimepewa na Mwenyezi Mungu nizungumze anayotuhusu. Kwa nini nisiongee? Silipii kodi, silipii vati, sinunui luku. Kwa nini nisiongee ukweli? Eh bwana, hasa kama tukana Zaigono tusiseme. Tusiseme. Wewe vipi bwana Minazi, usinitishe bwana. Mimi mwenyewe kidume vile vile, usiniletee unyonge. Mimi mwenyewe master. Muulize hata Jackson nimemfanya nini, nilimchana chana kwenye gazeti, sembuse wewe. Mungu atakanitoke. Chanchanganya huko. Sasa bwana Amina, mimi hapa bwana nashukuru sana kwa mambo ulionipa leo. Ah, kwa kweli umenikosha, yani kama vyombo. Wewe umejua kuvisafisha, hamna hata povu. Kwa hiyo hapo wewe wala usijali, lakini mimi roho inaniuma kweli wewe kwa kuondoka.
Okay, sawa, nimekuelewa. Mimi nawahi nyumbani kupika, dada hayupo.
Ah, lakini mapema sana. Mimi mwenzako ngo atamani yani angalau hata leo usiku ile tungekuwa wote yani mpaka usiku mpaka asubuhi.
Nimekuelewa, mimi nawahi nyumbani kupika, dada hayupo. Asante kwa leo ulonipa.
Haya poa. Wasalimie nyumbani eh?
Haya.
Haya. Mani mtoto yule kaja kunikosha mtoto mtamu mtoto. Mwenyewe kachukua hela yangu hivi hivi. Eh bwana. Haya, sawa mambo bie.